Mtazamaji wa TAKUKURU TV, kila mwaka Watanzania husherehekea maadhimisho ya Nane Nane, tukio ambalo linatambua na kuheshimu mchango wa kilimo, mifugo na uvuvi katika kuleta maendeleo ya taifa. Mwaka huu, kilele cha maadhimisho haya kimefanyika katika viwanja vya Nane Nane vilivyopo Nzuguni jijini Dodoma. Mgeni rasmi katika hafla hii ya kihistoria alikuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa mwaka huu inasema, chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na hapa Rais Samia anasisitiza.
Kauli mbiu yetu inasema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu, kilimo, mifugo na uvuvi. Hii kauli mbiu ni sahihi kabisa, kwa sababu hizi shughuli zinafanywa kule wananchi waliko. Sasa huko kwenu mliko, chagueni viongozi, na nilikuwa nasema kwenye ziara hizi, chagueni viongozi wanaopenda maendeleo. Msichague viongozi wanaopenda matumbo yao au nafsi zao. Chagueni viongozi wanaopenda maendeleo, na msikubali kupangiwa viongozi. Kama si wanasiasa tunawapangia viongozi ili iwe ndiyo konjuti yetu ya kupita huko mbele. Kataeni, wekeni wale mnaowajua, watasimama kwa maendeleo yenu, watafanya kazi kwa maendeleo yenu. Kwa hiyo mimi naunga mkono kauli mbiu hii, kachagueni watu madhubuti watakaosimamia maendeleo yenu.
Maadhimisho ya Nane Nane ya mwaka 2024 ni ushahidi wa dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuleta mapinduzi ya kijani. Kwa pamoja, tunaweza kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi inakuwa nguzo kuu ya uchumi wa taifa kwa kuchagua viongozi bora wa serikali za mitaa. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, tunakusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU.